Mimi nilioa Marekani. Nilivyooa na nimesha plan kufanya sherehe moja Tanzania. Lini na wapi nitasema, na siishi kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya kuprove point. Hiyo namba moja. Comment yoyote mtu anaotaka kuandika yeye aandike, I don't care, sababu hayo ni maisha yangu. Na narudia tena, sina sababu ya kujificha au kusema nini, lakini nilikuwa najaribu kuangalia kwamba okay, why labda nimlete mke wangu kwenye social media, nataka kumuonyesha nini, nataka kuprove kitu gani? Mbona kuna watu wengine wanaishi maisha yao lakini very private, kwa sababu mi naamini unless nioe mwanamke ambaye yuko kwenye industry, utaficha vipi sasa?
Yeah, hauwezi.
Umeelewa? Labda umemwoa mwanamke ambaye ni mwigizaji nini na nini, lakini kuna mwanamke, kuna wanawake wengine hawataki haya maisha yetu ya pressure za social media.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo namba moja. Namba mbili, sifanyi kwa sababu fulani anafanya. Kila mtu ametengeneza brand yake, ni the way yeye alivyo. Umeshanielewa? Mfano, kuna watu wengi natoaga hata mifano sana. Mi namuonaga Joh Makini na mtoto wake, sijai kumuona mke wake wala sijui sura yake ikoje, lakini najua ana mke. Umeelewa?
Yeah.
Lakini hao weusi kuna Jinako mke wake anampost kila siku. Kwa hiyo ni watu wawili wamechagua njia mbili tofauti.
Tofauti. Yeah, you're right.
Hata wanasiasa, kuna wanasiasa ambao wake zao tunawaona wanajulikana, ukimtaja fulani, labda Mheshimiwa Bashungwa tunamjua, Jennifer Bashungwa mke wake yupo.
Mama Alaska, yeah.
Ela Mama Alaska yupo kwa sababu yupo anafanya vitu vyake, anafanya biashara na ni kawaida, sio dhambi. Saiko yangu ya wanamuziki na watu ambao nimekuwa na role nao kama musician, especially on the music side, achana na wafanya biashara kwenye sehemu ya muziki, watu nimekuwa na role nao wengi, maisha yao na mahusiano yao yako nje. Kwa ile group na ile cycle na mashabiki wanatamani kuona mbona huyu hatumuoni wake, na siku wakimuona wote watazimia. Sababu mke wangu mi mzuri ujue sana tena.
Si leo unionyesha picture.
Mzuri. Wakimuona hapa watoto ha mkubwa, mi si Gen Z kabisa. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nasubiria hiyo siku ni, yani najua it is very very special even for me, na lazima nifanye kwa sababu familia nini na nini, I know.